Mahakama imesikiliza, ye mkurugenzi wa halmashauri amesema ili eneo hajawahi kulipangisha wala zabuni hajawahi kutoa zabuni yoyote, ushahidi uko pale mahakamani. Lakini leo anasema kwamba amepata mwekezaji ambaye anaweka hela nyingi zaidi kuliko sisi, anatutoa wakati ni wapangaji halali, tuna mikataba halali. Ni kwa sababu sisi maskini, na sisi umaskini wetu umetokana na nini? Sisi tulipangishwa Buguruni na serikali mwaka 2013. Baada ya kupangishwa na serikali mwaka 2013, 2017 likatakiwa lile eneo kujengwa shule ya sekondari ya Buguruni. Sisi baada ya kupata malalamiko mengi kwamba tunatakiwa kupisha ujenzi wa shule, hatukutaka kuendelea kubishana na serikali, tukakubaliana, wakatupa maeneo mawili ya kuchagua. Tukaambiwa tuchague dampo ya Pugu Kinyamwezi na dampo hili kwa Azizi Ali. Tuna picha zote ambazo hili dampo lilikuwa linafuka moshi. Tumekopa, tumeweka hati zetu bondi zaidi ya hati 6. Hapa tulipo gari zote karibia tunamaliza kuziuza kwa ajili ya kutetea haki yetu. Kwa hiyo mwenye anacho ndo anakuja kuchukua, lakini sisi ambao tulikuta dampo linafuka moshi tukakopa, tukaweka hati zetu rehani, tukashindilia kifusi, tukaweka eneo likakaa sawa. Sasa limependeza, linafaa kufanyiwa biashara. Mkurugenzi anatung'oa. Siwezi kuyatoa mambo yote hapa nje, hatujawahi kusikilizwa popote, hatujawahi kusikilizwa popote, wala dokumenti zetu hatujawahi kupeleka popote, kwa sababu anapeleka uongo mtakatifu. Mkurugenzi ana maslahi binafsi na ushahidi, amekula hela hapa. Halmashauri bado haijapokea hela, yeye ameshakula hela hapa toka 2024, anajipatia kipato hapa kwa kutangaza zabuni. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Rais na kuomba, swala liko chini ya mahakama, hakuna mtu aliye juu ya mahakama, na sisi hatujakaidi. Tulimuomba mkurugenzi, kama mnatuhamisha, tunaomba mwangalie haki yetu. Tumewekeza sisi, tumewekeza kiasi kikubwa cha pesa. Tunaomba Mheshimiwa Rais, hakuna aliye juu yako, na naomba Mheshimiwa Rais, tumia vyombo vyako, watuite, tuonyeshe vielelezo vyetu. Mkurugenzi anatumia jina la serikali vibaya. Haya mapato hata kule Buguruni tulikotoka amepangisha mtu mwingine eneo ambalo tumelijenga, tulilikuta dampo, tumelijenga wenyewe. Amemwingiza Muhindi masaa, ameingiza nini notice saa 7 ya usiku, anataka saa 10 jioni. Magari yote haya yameondolewa hapa kwenye hili eneo. Sisi hatuna pa kushika Mheshimiwa Rais, hatuna mtu wa kumtegemea isipokuwa wewe Mheshimiwa Rais. Mimi sioni mlemavu, mume wangu ameshaingia ulemavu wa akili sasa hivi, wamemsumbua muda mrefu. Katika nyumba tuna walemavu aina mbili, mimi mlemavu wa macho, mume wangu mlemavu wa akili. Sasa hivi nani atanisaidia mimi? Mkurugenzi ananidhulumu. Mheshimiwa Rais, ingilia kati. Mheshimiwa Rais, nakuomba ingilia kati. Nimeshaona na wewe Mheshimiwa Rais wanakudanganya. Haki tunayo, ni wapangaji halali. Kama si wapangaji halali, kwa nini wasituchukulia hatua muda mrefu? Ingilia. Nakuomba Mheshimiwa Rais, ingilia kati. Nakuomba Mheshimiwa, nakuomba Mheshimiwa. Mama, mama, mama.
Basi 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 basi.